Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Darsa zetu za dhuhuri za kukumbushana mambo ya imaniyat, na leo tutazungumzia kidogo nguzo za imani sita, lakini tutatizama imani ya mwisho, al-iman bil qadar khairihi wa sharrihi. Al-qadar, nguzo zote sita: an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ma qaddara Allahu kan, anakadiria Mwenyezi Mungu ndio hilo hilo. Alqadar taqdiru Allah ta'ala likulli ma yaqa fil kaun, anakadiria Mwenyezi Mungu kwa kila kinachotokezea katika ulimwengu wote. Naam, na taban hii yote iko katika ilmu yake al-azali, na akapitisha hukumu yake na hikma yake mwenyewe. Taban al-imanu bilqadar, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu hukadiria kile jambo, lianna Allah alima kulla shay, alima bikulli shay jumlatan wa tafsila, kwa wote kwa ukamilifu na kwa hata kwa kutokezea tokezea mambo yote yanayotokezea, basi biqadarillah azalan wa abada, haina mwanzo. Kwa kukadiria kwake kila kitu, basi katika vitendo vya Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kwamba Mwenyezi Mungu ameshaandika haya katika Lauhi Mahfudh, na kama anavyosema katika aya, alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi as-samai wal ard, mjue kwamba Mwenyezi Mungu anajua yote yalikuwepo mbinguni na katika ardhi. Inna dhalika fi kitab, yote haya yameandikwa katika kitabu, katika Lauhi Mahfudh. Inna dhalika ala Allah yasir, kwa Mwenyezi Mungu haya yanakuwa ni mepesi kuyafanya. Aya hii katika sura Hajj. Na katika Sahihi Muslim tunasoma hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yakulu kataba Allahu maqadira al-khalaiq, Mwenyezi Mungu ameandika qadari ya kila viumbe vyote pamoja, kabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana, kabla kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Naam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, kitu cha mwanzo kuumba ni kalamu. Faqala lahu, na akaiamrisha kwa kuiambia kalamu, uktub, andika. Qala rabb wa madha aktub, niandike nini? Kalamu itasema. Qala uktub maqadira kulli shay, qadar ya kila jambo, hatta taquma as-saa, mpaka siku ya kiyama. Kwa hivyo hii rawahu Abu Daud. Na hii ina maana kwamba jambo lolote linalotendeka la takuna illa bimashiati llah, anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, kama aya inavyosema, Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka na anachagua anachokitaka mwenyewe. Wa yafalu Allahu ma yasha, katika sura Ibrahim, na Mwenyezi Mungu hufanya atakayo. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yeye ndiyo hutuumba na kututengeneza katika matumbo ya mama zetu apendavyo mwenyewe. Na taban Mwenyezi Mungu katika vitendo vyake anafanya kwa hikma na kwa rehma na kwa fadhila na kwa ilmu na kwa ujuzi. Wewe ni juu yako kusema aliyonichagulia Mwenyezi Mungu ni kheri kwangu, hata kwa dhahiri ya mambo ukaona kwamba mna shari juu yake, la wallahi kuna kheri. Naam, la tahsabunahu sharrun lakum bal huwa khairun lakum, sione kwamba ni jambo la shari, la, mna kheri ndani. Naam.
Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Yeye kaumba kila kitu na ndio yeye ndiyo anaendesha amri zote. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, qaddarahu faqaddarahu taqdira, kama ilivyokuja katika sura Al-Furqan. Naam. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Naam, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoumba. Ma asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhtaaka lam yakun liyusibak, lilokusibu na kukufika halijakusudiwa likukose, na lilokukosa halijakusudiwa likusibu. Kwa hivyo kama anavyosema Imam Shafi katika shairi maarufu, da'i al-ayama taf'alu ma tasha wa tib nafsan idha hakama al-qada. Da'i al-ayama taf'alu ma tasha wa tib nafsan idha hakama al-qada, iache siku zifanye itakavyo kufanya kama alivyokadiria Mwenyezi Mungu, kila yaumin huwa fi sha'n. Naam. Kwa hivyo usishituke na jambo lolote, kwa sababu jambo lolote likifika halibaki, litaondoka tu. Zache siku zifanye jambo litakalo na moyo wako utulie kabisa, ikiwa Mwenyezi Mungu akishapitisha amri yake, idha hakama alqada. Wala tajza lihadithati layali, jambo lolote litokezea la kukutisha usiogope. Fama lihawadithi dunya baqa, halibaki kitu, tutaondoka tu. Naam, stahimili, uwe na imani ya kutosha katika jambo lolote linalokufika, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishaamua hivyo. Kwa hivyo uridhike kwa jambo ano likusudia Mwenyezi Mungu likufike, litakufika tu, na kama kakusudia lisikufike, basi halikufiki. Kuna kisa kimetokezea cha mtu anaitwa Dr. Muhammad Omar Al-Qaidi. Huyu katika maprofesa wa Kisaudi Arabia, anaishi Madina, na huyu maarufu katika media, anatoka sana katika vipindi mbalimbali na katika TV, hasa kipindi cha TV ya Iqra na TV nyinginezo. Ana darasa nyingi, anatoa lectures katika university nyingi Saudi Arabia. Huyu mtu alikuwa amepanga, anavyosema kauli yake mwenyewe na rekodi, anukulu kwamba alikuwa anakwenda kufanya recording Nairobi kabla mwaka na nusu, ikawa amepanga na kanat channel ya Iqra wakutane, aruke kutoka Madina aende zake Misri, alafu wapange step zote. Katika mkutano wao walikuwa wakizungumza masala kwenda kurekodi program hii Nairobi, wakatoka wakazozana, kila mmoja akashikilia rai yake, yeye kashikilia rai yake katika kurekodi, na kile kipindi cha Iqra akashikilia rai yao. Ikawa wameishia kwamba mchafuko, wamegombana, akakasirika, akasema tuakhirisha haya mambo hatutofanya sasa hivi. Wakacancel. Huyo badala ya kwenda Nairobi akarudi zake ndege ya pili, akarudi zake Madina. Anasema Dr. Muhammad Umar Al-Qaidi kwamba nimefika nyumbani nikafungua nasikiliza habari, mara ikaja habari ya ndege iliyoruka kutoka Addis Ababa kuelekea Nairobi imeripuka na watu wote wakafa. Akasema subhanallah, nimekaa nagombana na jamaa na hamaki na ghadhabu zangu, ilikuwa ndege ile ndio nipande mimi. Kwa hivyo kukasirika kwake tuakhirishe ile jambo, akarudi zake Madina, ndege ile ya kumchukua Cairo kwenda Addis, Addis apande Ethiopian Airlines kwenda zake Nairobi. Kabla mwaka nusu nimesikia kama ndege ilipuka hapa na watu wote wakafa ndani ya ndege. Na karudi nyumbani, anasema ile ghadhabu zangu zimegeuka zikawa furaha. Nikapigia simu wale kanat Iqra, wale waliokaa pamoja katika kikao, na kuwashukuru kwa ule ugomvi uliotokezea, kwa sababu Mwenyezi Mungu tazama anavyopanga. Anasema Kharajtu min alijtimaa wa ana ghadban za'lan, nimeghadhibika na nimekasirika. Lam akun a'rifu anna Allah sarafa anni almaut. Haya maneno yake nasema mwenyewe Muhammad Umar Qaidi, sijajua kwamba Mwenyezi Mungu kwa ugomvi ule na kukataa na kubishana kwamba Mwenyezi Mungu anaepusha. Tazama kadari inayofanya kazi ma akhtaaka lam yakun liyusibak, kilichokukosa haijakusudiwa kwamba likusibu likufike. Anasema Mwenyezi Mungu ananiepusha na mauti. Kwa hivyo akasema jazakumullah khair annana ikhtalafna, na kushukuruni kwamba tumeikhtilafiana katika jambo ili kwa sababu sisafiri katika safari ile nikenda nikafa. Subhanahu huwa mughayyir alahwal, yeye ndo hubadilisha haya maneno. Akasema huyu Muhammad Umar Qaidi ananukulu shairi la katika ni aliyorekodi, ananukulu nini shairi la Imam Shafi na ile ya mwanzo dai al-ayama tafalu man tasha, pia inasemekana Imam Shafi, ingawa wengine wanasema la si lake. Sahirat a'yun, anasema sahirat a'yunun wa namat uyunu fi umurin takunu au la takunu. Sahirat a'yunun wa namat uyunu fi umurin takunu au la takunu fadra ilhamma mastata'ta an nafsi fahimlanuka alhumuma jununu inna rabban kafaka bil amsi ma kana sayakfika fi ghadin ma yakunu. Na maana yake ni kwamba sahirat ayunun wa namat uyunun, sema macho yamekesha na macho mengine yamelala. Yamekesha kwa kufikiri na kuwa na mawazo na mambo chungu zima, usingizi hayapati, na wengine yamelala bukhair, hata habari hawana. Fi umurin, katika mambo takunu au la takunu, mambo yenyewe huenda yakawa au yasiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anabadilisha watu katika kufumba macho na kufumbua, kugeuza mambo. Fadra ilhamma mastata'ta, ondoa katika moyo wako mawazo kwa kadri unavyoweza. Ani nafsi, ondoa. Fahimlanuka alhumuma, kubeba humum na mawazo na mafikra haya kubeba katika moyo wako jununu ni wandazimu. Inna rabban kafaka bil amsi, ikiwa Mola wako amekutosheleza na kukuepusha mambo chungu zima ya jana hajatokezea, makana sayakfika fi ghadin ma yakunu, pia atakuepusha kesho hayo ambayo mambo unafikiria yatatokezea na asitokezee. Kwa hivyo akasema tena, na pia shairi anasema da'i al-maqadira tajri fi a'innatiha, da'i al-maqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khali al-bali. Da'i al-maqadira tajri fi a'innatiha, wacha qadar ya Mwenyezi Mungu apitishe mambo yake yende kwa njia atakavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu, yasikushughulishe. Wala tabitanna, wala usije ukalala usiku ila na wewe khali bal, moyo wako mtupu, hauna mawazo na fikra na kuogopa mambo. Anasema ma baina tarfata aini ma baina tarfata aini wa intibahatiha yubadilu Allahu min halin ila hali, baina kufumba jicho na kufumbua, Mwenyezi Mungu hubadilisha jambo likawa jambo jingine kwa muda mfupi kabisa. Kwa hivyo mwachie Mwenyezi Mungu katika mambo yote yale. Kwa hivyo haya mambo yanatuzindua na sisi pia kwamba turidhike ma qaddara Allahu, irdhi anillah. Mwenyezi Mungu hakutakii jambo baya. Khairatullah, anakuchagulia Mwenyezi Mungu huwa ahsanu khaira, ni khair min khairatukum li anfusikum, anakuchagulia Mwenyezi Mungu ni bora kuliko unajichagulia wewe nafsi yako. Mwenyezi Mungu hakupeleki ila katika jambo la kheri, basi umwamini tu. Ma yuqaddiru lana Allah illa alkhair, Mwenyezi Mungu atukadiri jambo ile jambo la kheri. Hata idha kana al-amr, hata ikiwa jambo dhahiruhu unaiona wewe kwa dhahiri shar, irdha anillah, ridhika na Mwenyezi Mungu. Kul ya Rab, anta hasbi wa ni'mal wakil, wewe ndio ninakutegemea na mbora kutegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tunakuelezeni masala kwamba Qadar, al-iman bil qadar ni jambo muhimu sana, inamfanya mtu moyo wake autulize, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu ameshaniandikia, kwa nini na mimi siwe naridhika nalo? Idha kana Allahu radhin an hadha alhal falima la akunu ana radhin, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko radhi na jambo hili lilikuwa nalo, na mimi siwe radhi. Hadha wallahu alam.